Yoeli sura ya 2 mstari 25. Naomba unisomee.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
Ndio.
Nami nitawarudishia
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu.
hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, hilo ndilo litakaloweza kukusaidia kurudisha yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na nzige, tunuti, yote kurudi. Maana yake nzige ni wadudu waharibifu. Nzige wakifika kwenye shamba lako ni kwamba wanafanya kufyeka. Kama ukuwahi dawa, maana yake hauna cha kuvuna. Sasa hao tusipowapiga dawa, tusipowashughulikia, bado italeta shida. Lakini nzige wakila, wakiondoka, wanaachia wadudu wengine tena waharibifu zaidi, ambao wanaitwa nani? Parare. Parare wakila wanaondoka, wanakuja wadudu wengine tena, madumadu. Madumadu wakiondoka, wanakuja wengine tena, tunutu. Kwa hiyo kumbe walao sio mtu mmoja. Usihangaike kupambana na mtu mmoja, walao wako wengi. Leo tunawashughulikia, na somo hili litakusaidia wewe kujua kwamba hao lazima tuwashughulikie. Tunaelewa pale? Kuna watu biashara zao zimeliwa, kuna watu kazi zao zimeliwa. Umesoma huna kazi, imeliwa. Yaani ile ile fani uliyosomea, kuna mtu amepata kazi, nafasi yako kakaa. Kuna mtu amesomea nafasi fulani, akimaliza masomo unashangaa wewe unafukuzwa kazi, afu anaajiriwa mtu. Humo kwenye makazi kuna siri nyingi. Kuna watu wanaweza wakakulamba jungu, wakakupiga mtimanyongo utoke kazini, kumbe wana ndugu yao kashamaliza masomo, anataka achukue nafasi yako alaye. Kuna mtu akipata mtaji pale ulipokodisha kibanda chako au duka lako, wanakufukuza kwamba tumetaka kubadilisha matumizi, ondoka. Wameona biashara imechangamka, wanakutoa ili waweke ndugu zao. Kuna mtu biashara ikichanganya anakutoa ili achukue kote na pale ulipo wewe. Hao watu hawana tofauti na nzige, tunuti, madumadu, parare. Usipowashughulikia watakutoa kweli, na wanapokutoa maana yake wanakutoa kwenye maisha. Tunaelewana baba? Kwa hiyo wale walao lazima tuwashughulikie. Maisha yako yanateseka kwa sababu ya watu walao. Mtu anakaa kwenye nyumba yako halipi kodi mwaka mzima, siku ukija kumshtaki anatoroka usiku usiku, anaondoka, kashapiga shoti ya miaka, kodi ya miaka. Walao leo tunawashughulikia walao. Walao hawaanzii pale kwenye mali, walao wanaanzia mbali. Wanaweza akala biashara yako, wanaweza akala kazi yako, wanaweza akala watoto wako. Soma Isaya 42:22.
Isaya 42:22.
Imeandikwaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Yaani mtu anaweza akaliwa mzima mzima, akaibiwa mzima mzima. Kwa mfano, unashangaa mtu anakupitia uende saluni kwake, eti umsaidie kuoshaosha wateja tu, nisaidie tu kumuosha huyu dada, si unaoshaosha kutwa nzima unakaa pale. Mtu anaiba maisha yako, anaala maisha yako, anakuchukua, anakuuza kwenye danguro. Kitu pekee cha kukufungua katika hao walao ni wewe kuijua kweli, na kweli ni Kristo. Kweli ni neno, neno ni yeye mwenyewe Kristo. Leo Yesu atahakikisha wale walao amewapunguza, kama sio kuwaondoa kabisa.